Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Uhabari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea ni kuhusiana na ufunguzi wa wiki ya wananchi, ambapo moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa na msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans jana katika press yao ambayo waliandaa kuhusiana na ufunguzi wa wiki ya wananchi hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinakwenda kufanyika hapo, na taarifa nzuri ni kwamba aliwaasa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuwepo katika kipande hicho. Na moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo ilizungumzwa hapo ni kwenda kukata tiketi kuelekea katika kilele cha wiki hiyo ya wananchi ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9. Lakini ni taarifa ni kwamba kabla hata uzinduzi wa wiki hiyo haujazinduliwa rasmi, lakini kuna baadhi ya tiketi zimeshakwisha kuisha, zimesha kuwa sold out. Ni moja kati ya taarifa bora kabisa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans, na hii inaonyesha kwamba tamasha la mwaka huu litakuwa la kipekee kutokana na kwamba watu wamepania sana. Siku ambapo walitangaza tiketi zinapatikana wapi na kwa bei gani, unaambiwa kwamba baada ya siku mbili tiketi za VIP zikawa zimeisha. Tofauti na msimu uliokwisha kutamatika, tiketi ziliisha siku moja kuelekea katika tukio lenyewe, lakini hapa unaona kabisa kwamba kabla hata uzinduzi rasmi haujafanyika tiketi zimeshakwisha kukamilika. Ni tafasiri yake ni kwamba watu wamelipokea na watu wana mwamko sana katika msimu huu, japo kuna taarifa zikiendelea kutenda sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na jezi za Young Africans kukwama madukani tofauti na jezi za wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa nzuri ni kwamba mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans tayari wameshaanza kununua jezi zao kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi. Burudani kadha wa kadha ambazo zilitajwa kuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo ya tarehe 12 ni pamoja na game tatu ambazo zitakuwa tough sana katika siku hiyo. Game ya kwanza Young Princess, Young Queens ambayo itakuwa live katika uwanja huo, lakini mechi ya pili ni viongozi wa klabu hiyo ya Young Africans, na mechi ya tatu ni mechi ya timu yenyewe ambao watakutana na Bandari ya Kenya. Nilijaribu kutembelea katika ukurasa wa Instagram wa Bandari ya Kenya. Wao waliweza kusema kwamba waliweza kuwapa onyo na kuwatahadharisha Young Africans kwamba wao ni Bandari, kwa hiyo Bandari haiwezi kuwa ni ya kina kifupi, lazima Bandari iwe ni ya kina kirefu. Kwa hiyo Young Africans wajiandae, wanakwenda kukutana na Bandari yenye kina kirefu. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans majibu yao ilikuwa ni kwamba kama wao ni Bandari, basi Bandari inahitaji wazamiaji, na wazamiaji ndio Young Africans ambao wanakwenda kukutana nao ni mabaharia ambao wana nyundo. Kwa hiyo ogopa sana unapokwenda kukutana na baharia mwenye nyundo, hasa kwenye bahari ambayo amezoea kuiogelea. Ni moja kati ya game kubwa ambayo itakuwepo katika siku ya tarehe 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo. Mechi hiyo ambayo itakwenda kukamilisha kilele cha sherehe hizo za wiki ya wananchi ambayo leo rasmi inakwenda kuzinduliwa katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Ma DJs kibao na wasanii kibao ambao watatumbuiza katika sehemu hiyo tayari wameshakwisha kutangazwa kuhusiana na sherehe hizo ambazo zinakwenda kufanyika Mbagala Zakhem. Lakini moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetolewa na msemaji huyo wa klabu ya Young Africans ni kuelekea katika wiki hiyo na msimu mzima, slogan ambayo watakwenda kuitumia katika msimu mzima tayari imeshakwisha kutambulishwa, na wao wanasema msimu huu wanapiga vichwani tu, hawatakuwa na sehemu nyingine ya kupiga tofauti na kichwani. Kwa hiyo wale wote ambao wanakwenda kukutana na klabu ya Young Africans wajiandae kupiga kichwani, kutokana kwamba wana hasira kweli kweli. Na aliweza kuyazungumza hayo akisema Sema kwamba katika msimu uliokwisha kutamatika ama katika misimu ya hivi karibuni hakuna timu ambayo imekwenda kuizuia klabu ya Young Africans katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata mahasimu wao Simba Sports Club wamewafunga mara 5 mfululizo. Kwa hiyo sasa anaona kwamba hakuna timu ambayo inaweza kuizuia klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo hawezi kuwa na slogan ndefu ambayo itakwenda kuleta maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo msimu huu wao wamekuja na slogan ndogo ambayo wanasema wanapiga vichwani tu, hawana sehemu nyingine ya kupiga. Lakini msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuulizwa juu ya slogan hiyo. Majibu yake yalikuwa ni kwamba itategemeana na kichwa kipi ambacho kinakwenda kupigwa, kwa sababu vichwa unakutana kichwa kina nywele, kichwa kina kipara. Kwa hiyo kama utapiga kichwa chenye kipara sawa, lakini huwezi ukasema kwamba unaenda kukutana na kichwa cha simba mnyama ambaye ana nywele nyingi, utazani kwamba utakipiga hovyo hovyo. Kwa hiyo ni moja kati ya slogan ambayo ni fupi lakini pia ina maana. Ikumbuke kwamba kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club katika msimu uliokwisha kutamatika, wao walikuwa na slogan ilikuwa ni fupi sana, ubaya ubwela. Slogan hiyo iliweza kutamba na iliweza kusimama thabiti katika msimu mzima, tofauti na klabu ya Young Africans ambao wao walikuwa na slogan karibia tatu kuelekea katika msimu. Yanga walianza na slogan ya wewe huogopi, lakini slogan hiyo ikadorora. Baadaye wakaja na slogan baada ya kuleta kocha mpya Slamovic kutoka hapo South Africa, wakaja na slogan nyingine ya gusa achia twende kwao, lakini nayo pia haikufua dafu mbele ya ubaya ubwela. Wakaja na slogan nyingine nyingi ambazo zimepita, lakini pia nazo hazikufanya vizuri sana kwa upande wa mnyama Simba aliyekuwa na slogan moja tu ya ubaya ubwela. Kwa hiyo ilikuwa ni slogan fupi yenye maana, lakini pia kwa upande wa klabu Young Africans kwa msimu huu na wameona sasa isiwe tabu kuwa na maslogan mengi na marefu yasiyokuwa na maana. Wao wamekuja na slogan fupi tu kwamba tunapiga kichwani tu, hakuna sehemu nyingine ambayo watakuwa na kipigo kingine tofauti na hapo kichwani. Sasa Simba Sports Club tayari wameshawajibu kwamba itategemeana na kichwa gani ambacho wanakwenda kukutana nacho na kichwa gani ambacho watakipiga, lakini kwa kichwa cha mnyama mwenye nywele nyingi hawawezi wakamvamia hovyo hovyo na kumpiga. Hizo zilikuwa ni tambo za Ahmed Ally mara baada ya kusikia hiyo slogan ya Young Africans ambao wao rasmi kabisa wanakwenda kuzindua wiki ya Dar es Salaam, wiki ya wananchi, ambacho kilele chake kitakuwa siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 9. Lakini siku ya tarehe 11 msemaji wa klabu ya Young Africans aliahidi kwamba atakuwa na jambo zito na jambo kubwa ambalo atakwenda kulitoa katika siku hiyo na kuelekea katika siku ya mwananchi hapo tarehe 12. Kwa hiyo update zote tutaenda kuzipata hapa hapa, hakuna sehemu nyingine ambapo utakwenda kupata update hizo. Kwa hiyo nikusihi kwamba kama hujabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, fanya kama unabonyeza. Kwa kubonyeza maandishi hayo itatokea alama ya kengele pembeni, hakikisha kwamba nayo pia unaibonyeza alama hiyo kwa kuruhusu notification katika simu yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati. Na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kutoka katika kila pande ya nchi. Kama wewe umeshakwisha kusubscribe, basi tiririsha comment yako hapo katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comments. Basi tufuatilie katika mitandao mingine ya kijamii. Hapo Instagram utatupata kwa jina la HNT_media_tz, lakini kwa upande wa TikTok tutatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati, na langu jina naitwa Dio. Hii hapa ni HNT Media katika update zijazo. Bye bye.